Huku viongozi wa ngazi za juu serikalini na wale wa upinzani wakilimbikiziana lawama kuhusiana na kusukwa upya kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, ripoti ya kampuni ya utafiti Infotrak inaashiria kuwa Wakenya hawana imani na tume hiyo kuandaa uchaguzi huru wenye uwazi na haki. Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 16 na 30 mwezi uliopita umeonyesha kuwa asilimia 54 ya Wakenya hawana imani na tume ya IEBC kufanya uchaguzi wa haki mwaka 2027, huku asilimia 26 tu ikiwa na imani na tume hiyo. Utafiti huo pia unaashiria kuwa kati ya Wakenya hao wasio na imani na tume hiyo, wengi wao walitaja sababu za ukosefu wa uwazi, ufisadi miongoni mwa maafisa wa tume hiyo, matatizo yaliyoshuhudiwa katika chaguzi zilizopita, pamoja na tume hiyo kukosa uhuru wa kujisimamia. Uchaguzi wa mwaka 2022 ulishuhudia idadi ndogo zaidi ya wapiga kura ikilinganishwa na chaguzi zilizopita, vijana wakilaumiwa pakubwa kwa kukosa kujisajili. Kulingana na utafiti wa Infotrak, asilimia 27 walioshindwa kupiga kura ingawa walijisajili walidokeza kuwa hawakuona haja ya uchaguzi huo, asilimia 25 wakidai walikuwa na shughuli nyinginezo. Asilimia 25 pia walielezea hawakuwa na imani na tume ya uchaguzi, huku asilimia 20 wakisema walikosa kujisajili na hivyo hawakupiga kura. Katika utafiti huo, asilimia 61 ya Wakenya waliohojiwa walitaja ukosefu wa vitambulisho kama sababu ya kutojisajili. Asilimia 16 walisema shughuli tofauti ziliwakaza, huku asilimia 15 wakisema walikosa imani na IEBC. Utafiti huo pia uliangazia imani ya Wakenya kuhusu taasisi tofauti nchini. Asilimia 1 tu ya Wakenya wana imani na serikali, hii ikijumuisha afisi ya rais, naibu wake na baraza la mawaziri. Wabunge vilevile hawakusazwa, asilimia 1 tu ya Wakenya wakiwa na imani na bunge la kitaifa, asilimia 2 wakiwa na imani na idara ya polisi, mahakama na bunge la seneti. Licha ya Rais William Ruto kudai kuwa gharama ya maisha imepungua tangu walipochukua hatamu ya uongozi, asilimia 51 ya Wakenya bado wanalalamikia gharama ya juu ya maisha, asilimia 36 wakilalamikia ukosefu wa ajira, asilimia 24 wamelalamikia ufisadi. Aidha, asilimia 23 wamelalamikia utozwaji wa ushuru kupita kiasi, huku asilimia 23 wakilalamikia bima mpya ya afya Taifa Care. Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.